وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Anauliza mtu ana binti yake amepata mchumba, anatembea naye akapata ujauzito katika njia hiyo kabla ya kufunga ndoa. Sawa. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, bwana tufunge ndoa, tufunge ndoa. Wakafunga ndoa na ule binti ana ujauzito. Hii ndoa ni sahihi? Fatwa hapa kwetu haisihi. Hii ndoa haisihi. Ndoa haisihi kwenye mimba. Mtume alayhi salatu wassalam alikataza mtu kuolewa na mimba mpaka ajifungue. Kwa hivyo mtu akiolewa iko na mimba, ndoa ile haisihi. Ni moja katika kauli mbili za wanavyuoni kwenye masala hii, na ndio fatwa tunakwenda nayo hapa kwetu. Na ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tunkahu hamilun hatta tada wala hailu hatta tustabraa. Ha tunkah, ili neno nikah kwa lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Lina maana mbili. Lina maana ya kufunga ndoa na lina maana ya mtu kumuingilia mtu, kumuingilia mwanamke. Sawa. Likichukuliwa kwa maana ya tunka, kwa maana nikahu al-aqd, bi maana Mtume amekataza kufanya mapatano ya ndoa kwa mwanamke mwenye ujauzito hata atadha, mpaka ajifungue. Na hapa Mtume hakueleza ni mimba ya nani. La tunkahu hamilun, mwenye mimba haolewi. Iwapo itakuwa maana imepelekwa kwenye neno, kwenye tamko, kwenye maana ile ya kwanza ambayo ni kufunga ndoa. Lakini pia lina maana ya pili, anikah, kama kuingilia, kumuingilia. Itakuwa maana yake la tunkahu hamilun hata tadha, mwanamke haingiliwi kama ana ujauzito mpaka ajifungue. Wala hailu hata tustabraa, na yule mwenye hajawa na ujauzito yuko huru tu hivyo, yuko salama, usimuingilie mpaka atoke katika, aingie katika damu ya hedhi kisha atoke, ionekane kama hana mimba. Hapa hadithi hii inaweza ikawachanganya watu aje. Sasa ni aje? Ilikuwa hadithi hii Mtume aliitoa kwenye mateka walikamatwa vitani. Wale wanapokamatwa vitani mateka wanakuwa mateka wa vita. Sawa? Na wale mateka wa vita wanaitwa mulku yamin, vijakazi. Ukishagawiwa ule kijakazi anakuwa wako, ni halali kwako kumwingilia. Mwasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Waumini wanayesifiwa na Allah, waumini bora ni wale wanayehifadhi tupu zao, hawazitumie ila kwa wake zao au kwa vijakazi wao. Hao hawatolaumiwa kwa hilo. Sasa ikawa wamegawiwa wale mateka wa vita, wewe kwako huyu ule huyu, washagawiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewakataza, la tunkahu hamilun hatta tada, asiingiliwe mwenye mimba mpaka ajifungue, wala hailu hatta tustabra, na ule hana mimba umwache mpaka aingie kwenye hali ya kike, kisha akitoka ndo sasa uanze kukutana naye, kwa sababu usije kuchanganya nasaba ukaja kusema ujauzito ameupata ni wako, kumbe alikuja nao. Ikawa kwa maana hiyo. Sasa hadithi hii ikawatatiza wanavyuoni katika kuifasiri, kama kisi mmeisikia sawa na ile neno. Wale waliona kwamba lile neno la tunka lilitumika tu kwa maana tu ya kuingilia, wakasema haijakatazwa kufunga ndoa, si kufunga tu ndoa.
Lakini asimuingilii mpaka azae. Sasa itakuwa na maana gani? Sawa, tukichukua hiyo maana, wewe ni mke wako umefunga naye ndoa, kisha ukae naye mpaka siku atazaa ndio umuingilie, haina maana. Kumbe kusema ndoa isifungwi ni aula na ni bora zaidi, kwa sababu ya usalama wa dini na imani na usalama wa itikadi yetu na kuilinda jamii kuchafuka, kila mtu akawa mpaka mbele ya kuoa kisha kama anazaa, na itakuwa na uchafuzi mkubwa katika jamii. Fatwa hapa kwetu haijuzu kufunga mimba ndoa na mwanamke mwenye mimba, ingawa kwamba fatwa za kujuzisha zipo, lakini kwetu sisi tunasema haijuzu kufunga ndoa na mwanamke mwenye mimba. Wallahu a'lam. Naam. Mimi nimezungumza fatwa ipo, lakini sisi kwetu fatwa hatutaki kuivunja ilivyokuwa na iendelee hivyo. Wallahu a'lam.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.